Naam, hii ni Baraka1 TV na unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 9 sasa Afrika ya Kati, saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Karibuni sana kote ambako unako unatusikiliza Australia, Canada, USA, South Africa, Central pamoja na East Africa kiujumla. Najua kwamba tuko wengi kutoka kila pembe ya dunia, na hii inazidi kutupa faraja pia na nguvu. Katika vitu ambavyo tutagusia ni hali ambayo imewafanya M23 Alliance Fleuve Congo kuweza kuandika tena tangazo jingine, huku wakilaumu SADC SAMIDRC kwamba inashirikiana na FARDC pamoja na wazalendo kwa ajili ya kuweza kuwapiga. Kisha sasa inatia wasiwasi na inanifurahisha kuona kwamba hapa juzi juzi tu Willy Ngoma alikuwa yuko anasherehekea, walikuwa wanafurahia, wanapiga Charles, wanacheka kwamba wamesaini mikataba SAMIDRC pamoja na M23, wamekubaliana wataondoka, watawaachia Goma. Leo hii wanasema oh, SAMIDRC iko inashirikiana na FARDC na wazalendo juu ya kutaka kuchukua mji wa Goma. Hiyo na kwanza. Pointi ya pili pia ni kwamba magaidi wa M23 hasira yao wanaipelekea kwa raia. Raia wamekuwa ni victims kwa kuweza kupigwa katika hospitali moja ambako mtu mmoja ameuliwa na wengine kadhaa kuweza kujeruhiwa baada ya hasira walizokuwa nazo wao kuja na wale ambao walipigwa mablese wao kutaka waje wapewe huduma ya mbele wakati kuna wagonjwa wengine ambao wako hospitali. Kwa hiyo zile hasira zikawaishia kwa kuwapiga watu risasi, kuwapatia majeraha na mtu mmoja akawa amefariki. Na jambo jingine pia ni kwamba ndugu zangu wa Goma pamoja na Bukavu, unaona hii nembo hii ni nembo ya Ekenge, yani kuwa jicho, kuwa makini. Sawa bwana. Watu wa Goma mnahitajika, ikifika tu saa 1 hakikisha kwamba uko tayari kwako. Hapa naongea Goma na Bukavu, niko nawaambia hivi, nawaambia waziwazi, ikifika saa 12 sogea maeneo ya kwako. Saa 1 usitoke nyumbani kwako, sababu mashambulizi yetu sisi yatakuwa ni ya Kiafghanistan, ya Kisomalia. Ushaelewa? Tunaingia, tunapiga, tunapiga, tunarudia. Tunaingia, tunapiga, tunapiga, tunarudia. Kwa sasa ukija kujikuta kwamba huko unaenda unashinda baa, unakesha baa, unakunywa pombe ovyo ovyo, huu ni wakati wa kila mkongomani kuweza kuwa macho. Kwa hiyo mpaka kieleweke. Unaona, ni communique ambayo tunaitoa na tutawaleteni raia wote wa Goma na Bukavu, kuweni chonjo. Ikifika saa 1 hakikisha kwamba unakuwa tayari huko maeneo ya nyumbani kwako. Hayo ndio masuala ambayo nitakwenda kuyakazia kwa saa 9 hii ya Afrika Mashariki, 10, 9 Afrika ya Kati, DRC. Usisahau pia kwamba kutembelea Baraka1 TV Channel 2 nako pia kuna faida yake, maana kuna vitu kibao vipo kule ambavyo unaweza pia ukavikuta na vikakusogezea siku zako kwenda mbele zaidi. Na pia kumbuka tu Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea na tunazidi kufanya mambo mengi kwa ajili ya operation hii. Kwa hiyo kama ndo kwanza unasikiza B1 TV, hakikisha kwamba unajiunga na operation hii kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Na namba pekee ambayo unaweza kuitumia ni hiyo ambayo unaiona hapo kwa screen yako, ili kuweza kurahisisha mambo yaweze kwenda sawa. Na moja kwa moja tutaanza na hii hapa. Nikusomee kwanza hii hapa, communiqué officiel du 12 avril 2025. Tangazo la kiserikali. Sio serikali bwana. Tangazo rasmi ya tarehe 12 za mwezi wa 4 2025. Ambao wamesaini hii ni Alliance Fleuve Congo, ambao wanasema peuple uni digne et prospère.
L'Alliance Fleuve Congo AFC bar M23 tient à porter à la connaissance du public ce qui suit. Alliance Fleuve Congo inajulisha jamii mambo yafuatayo. Ndio tunaanza hapa. L'Alliance Fleuve Congo bar M23 condamne avec la plus grande fermeté les opérations conjointes menées en toute illégalité par la SAMIDRC en coordination avec les FARDC, les FDLR et les milices wazalendo dans la ville de Goma, incluant les dernières attaques du 11 avril 2025, lesquelles constituent une menace directe pour la stabilité et la sécurité des populations civiles. Alliance Fleuve Congo na M23 inalaani kwa kiwango kikubwa operesheni za pamoja kati ya SAMIDRC inayoongozwa na FARDC, FDLR, wazalendo ndani ya mji wa Goma, pamoja na hii shambulizi iliyofanyika tarehe 11 za mwezi wa 12 za mwezi wa 4 2025, ambako inaleta wasiwasi na ustawi wa raia ndani ya mji wa Goma. Tusome kwanza, tutakomante baadaye. Plusieurs tentatives récentes des forces coalisées de Kinshasa de reprendre le contrôle de Goma ont été mises en déroute. Majaribio mengi ya hapa karibuni ya serikali ya Kinshasa kwa ajili ya kuweza kuchukua mji wa Goma yamekuwa yakitupiliwa mbali, yaani yamekuwa yakizuiliwa. Ces attaques, mashambulizo hayo, contreviennent aux engagements existants de la SADC et ralentissent la mise en œuvre du projet de réhabilitation de l'aéroport de Goma. Mashambulizi hayo yanavuruga makubaliano ambayo yapo kati ya SADC, SAMIDRC na pia yanazuia project ya kuweza kutengeneza uwanja wa ndege wa Goma. Obligeant l'AFC à exiger les retraits immédiats des troupes de la SAMIDRC, ambayo itapelekea AFC kuweza kuwalazimisha sasa vikosi vya SAMIDRC kuweza kuondoka. Nous contraignent, ouais, à solliciter dans l'immédiat la reddition des éléments des FARDC stationnés dans les installations de la MONUSCO à notre organisation, na pia kuweza kuitupilia mbali haraka iwezekanavyo na kuwapunguza wanajeshi wa FARDC ambao mpaka sasa hivi wako kwenye majumba ya MONUSCO. Malgré la retenue dont a fait preuve notre organisation face à la persistance de ces actes criminels inacceptables, l'AFC se voit contrainte de reconsidérer sa position pour privilégier la sécurité de la population congolaise et celle des éléments de la SAMIDRC présents dans le territoire libéré. Licha ya yote hayo, shirika letu linaendelea kulaani mambo ya kijinga ya kihalifu ambayo hayakubaliki na AFC inajiona kwamba inaweza kuweka vikosi vyake kwa ajili ya kulinda usalama wa raia wa Kongo pamoja na pia usalama wa SAMIDRC katika maeneo ambayo wao wanasema zone libérée. L'AFC réaffirme son engagement à protéger et à défendre la population civile dans toutes Sa diversité quoi qu'il la coûte. AFC ipo tayari kuweza kulinda raia kwa maeneo yote ambayo wamedhibiti, hata kama kuna mambo fulani ambayo yanaweza kutokea. So hiyo ni hiyo. Bo sasa sorry tuende hapa. Tuanze na hii. Kisha kitu kingine pia tutasoma vyote afu tuje tuchambue baadaye. Goma, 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 Goma. Kufuatana na mauaji yanayozidi kuripotiwa katika mji wetu wa Bukavu pamoja na Goma na kando kando yote na hawa waasi wa M23, tumevumilia sana na tupo tusipofaa kitu tutaisha sisi wote. Kwa hiyo sisi wazalendo tunasema hivi, mtoto wote wa Goma na Bukavu na maeneo yote ambako kuna magaidi wa M23, rudia kunyumba mbio ingali mapema. Usitoke nje ikifika vendeze. Ikifika tu saa 4 ya usiku au usitoke nje. Kabla ya saa 12 asubuhi usitoke nje. Usilale fasi ya boîte de nuit nganda bila carte d'électeur yako. Kwa hiyo tunaomba raia kukua makini sana na kila mtu akuwe anamkumbusha mwenzake. Tumeelewana? Ili ni tangazo la wazalendo. Narudia tena. Rudia kunyumba mbio. Yani mapema, usitoke nje saa 4 za usiku. Usitoke pia kwako kwenda na kwenye mishemishe zako kabla ya saa 12 asubuhi. Usilale nje kunganda, kubwate de nuit, kubistro yote ile au fasi yote ile kwa kimada chako bila kuwa na karte yako d'électeur. Na kwa hiyo raia wote wanaomba kuweza kuwa makini. Na tuanze na hili swala. Hapo kabla tujagusia jinsi wameenda kuua watu kwa hospitali na kuleta mablese wao watibiwe, huku wakilazimisha kwanza waanze kutibiwa wao kabla ya wagonjwa ambao wapo kwenye hospitali. Magaidi wa M23 wameweza kuandika hiyo barua, na kitu ambacho mimi kinanishangaza ni kuona kwamba wao hapa majuzi juzi tu walisherekea, walifurahia, Willy Ngoma iko anacheka, iko naruka, iko napiga foto na ba South Africans, ba Sud Africain, ba Tanzania, ba Malawite. Oh, retrait nini, tumekubaliana SAMIDRC wataondoka. Kwa hiyo tutatengeneza airport ya Goma kisha kazi ziendelee. Leo wanaandika kibarua chao, wanasema kwamba SAMIDRC iko inasaidiana na FDLR kwanza, iko inasaidiana pia na FARDC na wazalendo juu ya kuwatakia maposition zao. Unaona? Donc ni kitu kimoja na tofauti wake. Nyinyi msema kwamba SAMIDRC ni partners wenu na umesaini mikataba waondoke. Kitu ambacho mimi kwa juzi ni hivi, SAMIDRC iliingia Kongo kwa kusaini mikataba na nani? Ilisaini mikataba na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndio iliwaingiza Goma na sehemu zingine. Wataondokaje kwa mikataba ya waterroristi? Unaona? Mpaka sasa hivi hakuna mkataba wowote ambao utasainiwa na waterroristi juu ya kwa jina ya RDC na ifanyike. No, haiwezi kufanyika. Wale ni magaidi. Hawezi toka Bukavu na signature ya maire de la ville wa Bukavu ama gouverneur wa Bukavu aseme uende nje ya Kongo. Hautaenda. Hawawezi kukupigia visa Bukavu aseme uende nje. Hautaenda. Huwezi kupigiwa visa Goma aseme uende nje. Hautaenda. Utaenda ku visa ipi? Ya Barebel. Serikali haiko Goma, serikali haiko Bukavu. Haiko Bunagana, haiko Kiwanja, haiko Minova. Unaona? Kwa hiyo hawezi kutoka na ni ngumu kuona kwamba serikali ambayo ipo magaidi waende wasaini mikataba na SAMIDRC ya kuondoka. Unaona? Wakati waliingia kwa mikataba ya serikali. So ni vitu ambavyo viko ni gumu. Ndio maana nilikuwa naona ile manani yao naona watu wanasema oh, wataondoka, wataondoka, wataondoka waende wapi? Jua waliingia kwa mikataba na nani? Unaona? So hiyo ni hivyo. Sasa leo wanaanza kulia, wanasema position zao ziko na kuwa attaque.
Na hivyo wanailaumu SAMIDRC kuwasaidia wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini huku pia wakiendelea kusema kwamba wao wako tayari kwa ajili ya mazungumzo ambayo yako yanaendelea Doha. Nafikiri Doha ndio imebakia option yao kubwa. Yani wao pale ndio wamebakia kabisa kubwa. Hivi hawezi kuangazia take yote. Wanataka waende taratibu, sasa mtoto mpole hivi, mnyenyekevu. Wewe unaona mimi niko navamiwa, bana nionea hivi na hivi. Juu biko naenda Doha kule wapate kile ambacho wako wanatafuta kupata. Lakini siwazii kama watapata kile ambacho wao wanafikiria watakipata kule Doha, kwa sababu kule nako ni kugumu, maisha ni magumu, vyuma vimekaza. Ukiachana na hili swala la magaidi wa M23 kuanza kulalamika na kuandika hili barua, wazalendo wanawaonya raia, wanawaambia raia hivi: acheni kutembea usiku, mizunguko ya usiku usiku achaneni nayo, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwana wa Adamu atakuja kama mwizi. Na wazalendo pia wako wanakuja kama wezi. Wanavizia kwamba sehemu fulani kuna silaha, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Wanakuja, wanaingia, kwa sababu mzalendo yuko ndani ya Goma. Mzalendo yuko Bukavu, kila Kongole ni mzalendo. Na tuko tunaona kwamba ewan, silaha zina nafasi fulani. Silaha ziko nafasi fulani. Hata wazideplace usiku tuko tunaona. Hata wafanya tuko tunaona. Juma operation zao mingi wabiko wanafanya usiku. Mimi yote tuko tunaviona. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba raia, acheni kutembea, acheni kuzerera ovyo ovyo usiku, tulieni majumbani kwenu. Usitoke kwako kabla saa 12 haijafika. Unaona? Unangoja kwanza ile saa 12 unasikiza habari za moto. Ukisikia habari za moto zikishaisha inakuwa saa 12:30 hivi na hapo sasa ndio unaweza kutoka nje uangalie mazingira yako. Lakini 5 4 usiko barabara unaenda wapi? Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu wa Goma ni hivyo. Na mnabidi pia kuweni makini sana, kwa sababu hasira ambazo hao jamaa wako nazo, wako na hasira kali kwa kupoteza watu wao wengi katika mashambulizi yaliyofanyika tarehe 11. Mashambulizi ya tarehe 11 ambayo yalipelekea magaidi wa M23 kuweza kupoteza watu wengi na pia silaha nyingi kuweza kuchukuliwa na wazalendo, kumewafanya majamaa kuweza kuwa na hasira kubwa na hivyo kuvamia hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Wamekwenda katika hospitali hiyo huku wakiwalazimisha wauguzi kuweza kuwashughulikia kwanza magaidi wenzao ambao walipata majeraha, kisha wagonjwa ambao wako pale wao waweze kuwekwa kando. Baada ya majibizano walifikia hatua ya kufyatua risasi na hivyo kuweza kuua mtu mmoja na wengine wakiwa wako hoi tabani. Hospitali hiyo ni hospitali ya Kyeshero ambako ni usiku wa kuamkia sasa leo, ya sababu silikuwa ni jana usiku, kuamkia sasa leo usiku, baada ya ile majeraha yenye ilifanyika kule, ile mashambulizi yenye ilifanyika, ndio wameingia pale kwa hospitali na hivyo kutia fujo na kuwalazimisha waweze kutibiwa wao. Baada ya wauguzi kumwambia tulieni kwanza tufanye mikakati ya kinganga, ikabidi waweze kutoa matamshi mabovu na kupiga risasi. Waliokufa ni mtu mmoja na wengine wakiwa majeraha. Hospitali hiyo ya Kyeshero ambayo iko na Kyeshero ambayo iko na hudumiwa na shirika la kimataifa la MSF, Médecins Sans Frontières, limeweza kulaani vikubwa kitendo cha magaidi kuingia ndani ya hospitali na silaha, wakati ni marufuku kwa sehemu za hospitali kuweza kuingia na silaha, maana haziruhusiwi hata kidogo. Kitendo hicho kimeweza kuwaweka wasiwasi wa wahudumu wa sehemu hiyo, kwa sababu hata pia watu ambao wameweza kujeruhiwa walikuwa pia wauguzi ambao wanawauguza wagonjwa. Sasa hii kitu imeleta hasira, na hasira hizi pia zitaingia mpaka mtaani kwa kuanza kuwatafuta vijana, kuwakamata vijana huku wakiwazingizia kwamba ni wazalendo ambao walikuja kuvamia. Kwa hiyo vijana, kuweni makini sana, acheni makundi makundi kwa kipindi hiki.
Kaa nyumbani kwenu, kama huna shughuli ya kufanya kaa, lakini ukiingia makundi makundi tutasikia mwide juru hapa, oh mwana huo bajene dis mwide juru tu hapo, tutasikia mauaji itafanyika hapa. Kwa hiyo jamani, kuweni makini sana. Fuateni ujumbe wa wazalendo, fuateni ujumbe wa Baraka1 TV na kila kitu kitakwenda sawa. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa muda huu. So mengine tukutane majira ya saa 12 kwenye habari zetu za moto, kwenye mitazamo mbalimbali ambayo inakuwa hii kunasikia kutoka kwa ndugu mbalimbali, jamaa na marafiki ambao wako wanasikiza Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Usahau tu kwamba operation yetu ya Mzalendo bado iko inaendelea. Mengi na zaidi, twende kwenye mitazamo saa 12.